Ni pale ulipoambiwa kwamba kuanzia sasa daftari lako la matendo yako liko wazi, pakiandikwa kila zuri unalolifanya na pakiandikwa kila baya unalolitenda. Pale ndio wajibu wa kufunga ulianza katika maisha yako. Maal asafi shadid, hutokea baadhi ya watu hususan kina mama, kutokana na maumbile yao yanavyowataka, Ramadhani wao si wengi hukamilisha masiku 30 kutokana na ada zao za mwezi. Mwingine akaachia siku 3, siku 5, siku 7, mwingine mmoja, kila mmoja kutokana na mzunguko wake. Lakini na sisi pia huku hutokea wakati mwingine tukakutana na dharura shar'i, safari, kwamba unasafiri wewe na sheria inakwambia ukiwa unasafiri basi unaruhusiwa kutokufunga. Ama unaumwa, sheria inakwambia ukiwa unaumwa unaruhusiwa kutokufunga mpaka pale afya yako itakavyokaa sawa. Ama una dharura zile za msingi za kisheria ambazo zimepelekea usifunge Ramadhani miongoni mwa Ramadhani zilizopita. Utaratibu wa sheria ulivyo, ikiwa kwamba ulifungua ndani ya Ramadhani ya 1444 kwa sababu yoyote ya kisheria iliyokuruhusu ufungue, hakikisha kwamba baada ya kumalizika kwa Ramadhani kuanzia mwezi wa Shawwal mpaka itakapofikia mwezi wa Shaaban, hakikisha yale masiku ambayo ulifungua uwe ni mwenye kuyalipa ndani ya masiku hayo. Kama ulifungua siku 3, basi hakikisha tokea ilipoingia Shawwal mpaka inakuja mwezi wa Shaaban, hapa katikati itakavyokuwa, hata kama leo utafunga moja, kesho utakaa bila kufunga, ama kila mwezi ukafunga moja moja kwa nia ya kulipa zile siku ambazo unadaiwa katika Ramadhani iliyopita. Ndio utaratibu wa sheria ya Uislamu. Na hili linamhusu yule ambaye aidha amefungua kwa sababu ya maradhi, amefungua kwa sababu ya safari ambayo alianza safari hiyo kabla ya kuchomoza kwa jua. Safari ni ndefu na hawezi kuhimili tabu na mashaka ya safari yake. Ama alifungua kwa sababu ya kunyonyesha mtoto, ama kwa sababu ya mimba, lakini alichokihofia katika ule ujauzito ama kule kunyonyesha ni nafsi yake yeye mnyonyeshaji ama mbebaji ujauzito.